Hadi kufikia siku ya leo, mambo ambayo yanazungumzwa yamekuwa ni mengi sana, na yote ni kumuhusu Benard Morrison kuwa ana majeraha ama nini sababu ya kufanya katika mechi hizi mfululizo asiweze kuhusika katika kikosi cha Young African wenyeji wa Jangwani. Sasa unaambiwa Benard Morrison hakuwa na majeraha yoyote yale. Unaambiwa Benard Morrison toka arudi kutoka nchini kwao Ghana alitofautiana na mwalimu kocha Nasreddine Nabi. Ikumbukwe Morrison aliomba ruhusa katika klabu ya Yanga kwamba anaenda nyumbani kwao, kuna matatizo ya kifamilia, na baadaye akaonekana anazindua kampuni yake huko nchini Ghana. Lakini siku ambayo alikuwa anawasili nchini Tanzania alionekana tena yuko mtaani huko nchini Ghana akitangaza kampuni nyingine ambayo itashirikiana na kampuni yake katika ufanyaji wa kazi. Inasadikika alichelewa pia kurudi kujiunga na klabu ya Yanga, hivyo alikuta tayari baadhi ya programu za mwalimu mazoezini zimeshamalizika na zinaendelea programu nyingine. Ikumbukwe kuwa Morrison na Aziz Ki walirejea siku moja na Aziz Ki akaenda moja kwa moja kujiunga na wenzake huko Avic Town. Morrison akajiunga na wenzake siku moja baadaye, na hapo ndipo ugomvi na kocha Nasreddine Nabi ulipoanzia. Kocha Nabi alimtoa kwenye mipango yake ya kumtumia kwenye mechi ya Yanga na Ruvu Shooting. Alikuwa ni mzima kabisa wa afya, na hata katika press conference iliyofanywa na msaidizi wake Cedric Kaze walitajwa wachezaji ambao ni majeruhi wote, lakini jina la Morrison halikutajwa siku hiyo. Baada ya mechi ya Ruvu Shooting kuisha, Morrison hakuridhishwa na maamuzi ya kocha kutokuwa na mpango naye katika ule mchezo. Hivyo kesho yake hakuingia mazoezini, akatoa taarifa kuwa yeye kaumia. Hivyo akaachwa tena na kocha katika program kule Tunisia. Kocha akaona Morrison kafanya utovu wa nidhamu, kapata wapi majeraha? Mbona hakuwepo kikosini? Majeraha hayo ameyatolea wapi? Morrison tena akapigwa benchi na taarifa zake za utovu wa nidhamu zikapelekwa kamati ya nidhamu kwa ajili ya kujadiliwa na kamati hiyo. Benard Morrison aligoma kupokea baadhi ya ushauri wa wachezaji wenzake waliotaka kumshauri nini akifanye na nini asikifanye pale ambapo anakuwa katika kikosi cha klabu ya Yanga. Benard Morrison aliachwa daa, lakini mwalimu alipofika Tunisia aliwaambia viongozi kuwa hajafurahishwa na tabia za Morrison, anaomba sasa uongozi umsaidie. Jumatano wiki hii Morrison ataitwa katika kamati ya nidhamu ya Yanga kujibu malalamiko ya kocha Nasreddine Nabi. Lakini kuna kiongozi ambaye anashinikiza sana Morrison avunjiwe mkataba, huku wengine wampendekeza amalize msimu ndio aondoke ili kupunguza gharama za kuvunja mkataba wake. Kwa upande wa pili, mimi napenda kumfananisha Benard Morrison na Mario Balotelli, Mario Gomez Balotelli. Ujue Morrison ni mtu ambaye ana kiwango kikubwa sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Sasa nidhamu tu inawezekana ndiyo chachu ya mafanikio yake katika soka. Mfano, kipindi ambacho alikuwa Simba alikuwa ni mchezaji ambaye kila mtu alikuwa anamtizama kwa jicho pevu sana, lakini masuala ya nidhamu yalipoanza, kila mtu hakutamani tena Morrison aendelee kuwapo katika klabu ya Simba. Ijapokuwa ni mtu hatari sana pale ambapo anakuwa anakanyaga katika penalty box. Mtu ambapo anakuwa katika 18, golikipa lazima uchubuke, ni lazima upate maumivu. Lakini utovu wa nidhamu umekuwa kila siku ndio nguzo mbaya kwake ambayo inamwangusha. Si mbali sana na mchezaji Mario Balotelli alipata heshima kubwa sana kipindi ambacho alikuwa Manchester City, pale ambapo alitoa pasi ya heshima na Sergio Aguero akamaliza kwa ushindi dhidi ya Manchester United, na Man City wakashinda mechi muhimu sana dhidi ya Manchester United. Kila mtu alifurahi sana, kila mtu aliona Mario Balotelli ndiye ndoto ambayo walikuwa wanahitaji. Makocha wengi waliomuongoza Balotelli wamekuwa wakilalamika kwamba huyu ni mtovu wa nidhamu. Pale ambapo anakuwa uwanjani, Balotelli alishindwa kuzuia hasira zake, Balotelli alishindwa kuzuia utovu wake wa nidhamu na akaufanya. Sasa watu wengi wamekuwa wakimfananisha Benard Morrison na kipindi ambacho Balotelli alikuwa anayafanya makubwa sana katika soka hadi pale ambapo nyota yake Ikazima, na sasa amekuwa ni mchezaji ambaye hafuatiliwi tena ulimwenguni. Lakini kiuhalisia Balotelli ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana ambaye pia mbabe Pep Guardiola alishawahi kuzungumza kwamba Balotelli akibadilika, akiweka nidhamu katika mchezo wa soka duniani, basi atakuwa ni mchezaji ambaye atapata heshima kubwa sana. Kipindi ambacho Balotelli alihitaji kupata heshima ambayo heshima ingekuwepo hadi leo, ndicho kipindi ambacho alikitumia vibaya. Si mbali sana, wataalamu wa soka wanasema kwamba kipindi ambacho Benard Morrison anahitaji kutengeneza heshima na heshima hiyo itambeba katika maisha yake yote, ndicho kipindi hichi. Akifanya masiara akitoka Yanga, inawezekana asiende katika timu nzuri ambayo itamfanya azidi kupaa, azidi kuonekana imara zaidi duniani. Basi wataalamu wengi wa soka wana mengi ya kuzungumza. Wewe pia ni mtaalamu wa soka, una mengi ya kuzungumza katika hichi ambacho unakiona kwa Benard Morrison. Niachie maoni yako hapa chini katika box la comment, niambie unadhani nini maono yako katika jicho la michezo, katika jicho la mpira wa miguu duniani kwa Benard Morrison. Mimi ni rafiki yako, naitwa Jimmy Godfrey. Hii inaitwa Bongo Star Media. Tufuatilie kila siku hapa hapa kupata update mbalimbali, makala za kimichezo, za kiburudani, za kuelimisha na makala za kufurahisha. Hii ni Bongo Star Media.